Naam, asante sana Spora kwa kunikaribisha tena hii leo kutoka hapa Katy, Texas nchini Marekani. Ni kweli kabisa kwamba sasa hivi naona kutokana na janga hili la corona, kwa sababu waimbaji sasa hawaruhusiwi kwenda kwenye nyumba za ibada au katika kumbi mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma ya uimbaji. Wameamua kutumia mtandao kwa maana ya mitandao ya kijamii kwa kutumia mtandao wa internet ambao ni njia madhubuti kabisa ambayo inatumika sana hapa nchini Marekani, nyumbani, lakini pia katika maeneo ya kazi ama katika nyanja zozote ambazo unaweza kuzitaja. Kwa hiyo katika fursa hiyo wameamua kutumia mitandao ya kijamii na hasa mtandao wa kijamii wa Facebook, mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini pia pamoja na YouTube. Na kama tulivyoona juma lililopita, uliona ule wimbo wa ambao umeimbwa na kwaya nzuri kabisa ya vijana ambao ni wanafunzi ambao kwa sasa hivi wako likizo, kutumia hiyo teknolojia ambayo sasa hivi wanaita visual choir. Ni teknolojia ambayo inaonekana kushamili sana hapa nchini Marekani. Lakini sasa tukija katika mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook, kwa kutumia ule utaratibu wa Facebook Live ambapo mtu anaweza kutumia mtandao wa Facebook akiwa na internet nyumbani au mahali popote alipo, kwa sababu muda mwingi tuko nyumbani. Kwa hiyo huko ndiko sasa hawa waimbaji nao wameamua kutumia hiyo njia ya mtandao wa kijamii wa Facebook kuweza kuwafikia watu ambao wanawafuatilia. Kwa mfano waimbaji wa Gaither kwa kutumia ukurasa wao unaitwa Gaither Music ambao wana wafuasi wapatao 6,092. Kwa hiyo Gaither amekuwa ametumia njia hii ya kuwapa nafasi kila siku waimbaji tofauti tofauti ambao huwa wanaimba kwenye ule utaratibu wake wa kufanya yale matamasha makubwa hapa nchini Marekani. Na nimaliza kwa kusema hivi, kuna mwimbaji mmoja hapa nchini Marekani aliamua kufanya tamasha akiwa nyumbani kwake, na watu waliweza kutazama hilo tamasha kwa kulipia $1 kwa kila mtu. Kwa hiyo ulikuwa unalipa $1 unatazama hilo tamasha. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine ambayo tunaweza kuitumia waimbaji kuweza kuwafikia watu mbalimbali. Na nimefurahi kwamba huko Tanzania Samuel Mwanzini kutoka Dar es Salaam aliweza kufanya ile challenge kwa kutumia mtandao wa Instagram na aliweza kuwakaribisha marafiki zake, na unaweza kutumia hiyo teknolojia kwa kuunganisha kipande cha kuimba wimbo mmoja na huo wimbo kwa kukutanisha waimbaji tofauti tofauti. Lakini pia Edina Matinda akiwa hapa Marekani ambaye ni Mtanzania, naye aliweza kutumia hiyo challenge kutumia mtandao wa kijamii wa Instagram kuweza kufanya challenge ya wimbo wa vitabuni ambao umefuatiliwa na watu wengi na wakashiriki katika hiyo challenge. Kwa hiyo ni nafasi kwetu waimbaji na waimbaji ambao wanatazama kipindi hiki kuweza kutumia mitandao ya kijamii kwa kutumia internet kuweza kuwafikia watu mbalimbali hivi sasa katika hii lockdown ambao wanasema kaa ndani ili uweze kuwa salama.